Mlango unaofuatia babu, mlango huu Imam Bukhari ameweka jina babu, yani kichwa cha habari shikayatul jar. Babu shikayatul jar. Nini maana ya shikaya? Shikaya ni shakwa. Shakwa ni lalamiko. Yakiwa mengi tunasema shikaya, malalamiko, kwamba mtu analalamika, labda ana maumivu fulani analalamika, labda ameonewa analalamika. Hata mtu mathalan anapokwenda hospitali kwa daktari, daktari anamuuliza mgonjwa, mimma tashku, mimma tashku, kwa maana unalalamika nini, una kitu gani, unaumwa na nini? Kwa hiyo mgonjwa anasema ashku sudaa, yani mimi ninalalamika na kichwa bana, ninaumwa na kichwa. Kwa hiyo babu, mlango utazungumzia shikaya tu, malalamiko aljari ya jirani. Babu, mlango huu utazungumzia habari ya malalamiko ya jirani, ambayo ndani yake kuna hadithi tatu, lakini moja ni dhaifu. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira qala, amesema qala rajulun, alisema bwana mmoja, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna li jaran, mimi ninaye jirani, yuudhini, lakini ananiudhi, ananifanyia maudhi. Qala rajulun, bwana mmoja alisema, hakutajwa ni nani, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna li jaran, mimi ninaye jirani, kwa maana jirani yangu, lakini yuudhini, ananifanyia maudhi, ananiudhi. Faqal, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumjibu huyu bwana baada malalamiko. Kwa maana huyu bwana alipeleka malalamiko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rajulun ya Rasulullah inna li jaran yu'dhini, hakika yani na jirani yangu ananiudhi. Ni kama mfano kwa sasa hivi mara nyingi tunaishi katika huu utawala wa kisekula, utasikia kuna mjumbe, kuna mwenyekiti wa serikali za mtaa, kuna katibu kata, kuna nani. Kwa hiyo mtu anapeleka malalamiko yake kwa mjumbe. Mjumbe, nimekuja, unasemaje bwana? Mimi nina jirani yangu ananiudhi. Nini? Yale maji ya machafu, yale maji taka, bomba amenitolea chini ya mlango wangu, yanatiririka chini ya mlango wangu, watoto wanacheza pale nje, hatari. Ala, kwa hivyo mjumbe sasa analichukua lile kwa lengo la kutafuta solution. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekewa malalamiko haya na huyu bwana, akamwambia inna li jaran ya Rasul, na mjirani wangu, lakini yuudhini, ananiudhi. Hakutaja maudhi gani. Faqal, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi kumwambia yule bwana, akamwambia intaliq, bimaana rudi, nenda, nenda, lakini ukifika huko nyumbani kwako fakhruj, toa, bimaana toa nje, mataaka, vitu vyako. Mataa yakusudiwa hapo ni vyombo kama makabati, viti, masofa seti, alimradi mataaka, yani toa nje vitu vyako, uvitoe ila tariq, uvitoe barabarani, njiani, vitoe njiani. Faqal, akasema bwana Mtume kumwambia yule bwana, intaliku, nenda, fakhruj, toa nje, mataaka, vyombo vyako vya nyumbani uvitoe wapi? Ila tariki, uviweke barabarani. Tariq yani uviweke njiani, watu wanapopita na magari na nini, wewe viweke vitu hapo. Fantalaqa, huyu bwana akaenda, fa akhraja mata'ahu, Akavitoa nje vyombo vyake, vitu vyake. Fa akhraja, basi akavitoa mataahu, vyombo vyake, makochi sijui mabosha gani akavitoa nje. Fa akhraja mataahu fantalaka, bwana huyu akaenda kama alivyoamriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhraja mataahu, akavitoa nje vitu vyake na akaviweka barabarani, ila tariki, nje katika njia. Fajtamaa an-nasu alayhi, watu wakaanza kumzonga au kumkusanyikia. Fajtamaa an-nasu, ikawa sasa mobu ya watu. Fajtamaa, wanakusanyika tu watu, wanakusanyika tu watu. Fajtamaa an-nasu alayhi, watu walipoona mbona yule bwana anatoa vyombo vyake vya nyumbani, masufuria, madini, anaweka barabarani. Kwa hiyo kila mtu anakwenda kutaka kujua kulikoni, kuna nini. Ikawa sasa watu wengi wamemkusanyikia. Fajtamaa annasu alayhi, wakamkusanyikia watu, wakawa watu wengi wamemzonga pale. Faqalu, wale watu wakasema kumuuliza yule bwana, ma sha'nuka, una nini? Ma sha'nuka, una jambo gani? Bimaana kitu gani kilichokusibu, kimetokea nini? Faqalu, wakasema kumuuliza yule bwana ambaye ametoa vyombo vyake nje ya nyumba yake kaviweka barabarani, ma sha'nuka, una jambo gani? Kuna nini? Kulikoni wewe? Qal, akasema mimi bwana, li jarun, na jirani yangu, yuudhini, ananiudhi sana. Li jaru, na jirani yangu, lakini yuudhini, ananifanyia maudhi. Fadhakartu linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nikamshtakia, nikampelekea habari nani? Annabii sallallahu alaihi wasallam. Fadhakartu, basi nikamsimulia, nikampelekea habari linabii sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume sallam faqal, akasema kuniambia, intaliq, nenda, fa akhruj, toa mataaka, vyombo vyako, ila tariki, uviweke barabarani. Fajalu yaqulun, ikawa sasa wale watu wote walomkusanyikia pale wakawa wanasema hivi, Allahumma il'anhu, ewe Allah mlani huyo, yani huyo jirani. Fajalu yaqulun, ikawa sasa wanasema wale watu baada kupata ile sababu gani iliyomfanya atoe vitu vyake aviweke nje, baada ya kupata maelezo kwamba kumbe ulikwenda kwa Mtume kumshtakia, una jirani mwovu na akakwambia utoe vitu vyako nje uviweke barabarani. Allahumma al'anhu, ewe Allah mlani. Mlani nani? Huyo jirani wa huyu bwana. Allahumma al'anhu, ewe Allah mlani. Allahumma akhzihi, ewe Allah mfedheheshe, muaibishe huyo bwana. Allahumma akhzihi, ewe Allah tunakuomba umfedheheshe, umwaibishe. Kwa hiyo ikawa dua hapa zimeumbwa mbili. Ya kwanza laana, kwamba jirani aombewa laana kwa kosa gani? Amenamuudhi jirani mwenzie. Jirani aombewa afedheheshwe na Allah kwa kosa gani? Kwamba anamuudhi jirani yake. Allahumma la'anhu, Allahumma akhzihi, ewe Allah mfedheheshe, mwaibishe huyo. Fabalaghahu, ikamfikia habari hiyo yule jirani ambaye anamuudhi jirani mwenzake. Fabalaghahu, ikamfikia habari ipi? Kwamba bwana, yule jirani yako si ametoa vitu nje? Ilikuwaje? Kumbe bwana amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtaki kwamba wewe unamuudhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atoe vyombo vyake nyumbani kwake aviweke nje barabarani. Fabalaghahu, zikamfikia habari hizi yule jirani. Faatahu, basi akamwendea. Faqal, akasema, Irji ila manziliki, yani rudi nyumbani kwako. Ina maana yule mwenye kufanya maudhi akamwendea yule jirani yake anomfanyia maudhi, akamwambia irji ila manziliki, rudi, rudisha vyombo vyako ndani. Irji, rudi, rejea, ila manziliki, nyumbani kwako. Fa wallahi la udhika, ni kwamba ninaapa kwamba mimi sitokuudhi tena. Fa wallahi la udhika, ni kwamba sitokuudhi tena abada. Fa wallahi, naapa, rudisha vyombo, rudisha, irji ila rudi nyumbani kwako. Fa wallahi la udhika, sitokuudhi tena. Hadithun hasanun sahihun, ameisahihisha Al-Albani rahimahullahu katika taaliki Raghib, na vile vile yani katika Adabul Mufrad ambayo tunaisoma sasa hivi ni Al-Albani amesema hadithi hii ni sahihi. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, anasema qala rajulun, alisema bwana mmoja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna li jaran yu'dhini, hakika mimi ninaye jirani yangu ananiudhi. Faqal, akasema bwana Mtume sallam kumwambia yule bwana, intaliq, nenda, fa akhrij mataaka ila tariqi, vitoe vitu vyako, uviweke barabarani, uviweke njiani. Fantalaqa, akaenda yule bwana, fa akhraja mataahu, akatoa vitu vyake, vyombo vyake. Fajtamaa an-nasu alayhi, watu wakamkusanyikia. Faqalu, wakasema, ma sha'nuka, wanamuuliza, je, una nini? Una jambo gani? Umefikwa na nini? Qal, akasema, li jarun yu'dhini, mimi nina jirani lakini ananiudhi. Fadhakartu linnabii sallam, nikampelekea habari hizo, nikamsimulia Mtume sallam. Faqal, akasema bwana Mtume kunambia, intalik fa akhrij mata'aka ila at-tariq, nenda katoe vyombo vyako vipeleke katika njia. Faj'alu yaqulun, ikawa wale watu walomkusanyikia wasema, Allahumma la'anhu, ewe Allah mlani huyo jirani anamuudhi mwenzake. Allahumma akhzihi, ewe Allah tunakuomba umfedheheshe, umwaibishe. Fabalaghahu, zikamfika bwana yule habari hizi. Faatahu, akamwendea yule jirani yake kwa upole kabisa. Faqala, akamwambia, irji ila manziliki, rudi nyumbani kwako, rudisha vitu ndani. Fawallahi, naapa kwa Allah, la udhika, sitokuudhi tena. Hii ni hadithi ya mwanzo katika mlango huu. Hadithi ya pili ambayo nafsul kalam, lakini imekuja katika njia nyingine. An Abi Juhaifa, kutoka kwa Abi Juhaifa qala, amesema shaka rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam jarahu, kuna bwana mmoja shaka jarahu, kwa Kiswahili tunasema huyu bwana alimshtaki jirani yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaka rajulun ila nabii jarahu, bwana mmoja alimshtaki jirani yake, jarahu, jirani yake alimshtaki kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shaka rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam jarahu, bwana mmoja alimshtaki jirani yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule bwana, akamwambia ihmil mataaka, kwa maana beba vyombo vyako. Ihmil, chukua, beba, mataaka, vyombo vyako, mabakuli, si sufuria, magodoro, beba. Fadhahu, viweke vyombo vyako, ala tariki, barabarani, njiani. Fadhahu, viweke vyombo vyako hivyo, ala tariqi, barabarani, njiani. Basi faman marra bihi yal'anhu, Bwana Mtume akamwambia yoyote atakayepita hapo njiani Anaviona vile vyombo na yal'anhu, atamlani huyo jirani yako anakuudhi. Faman marra bihi, yeyote mwenye kupita hapo akiona mkusanyiko wa vyombo, makochi, makabati, si madibasha gani, basi moja kwa moja yal'anhu, atamlaani huyo yupi? Jirani yako ambaye alikuwa anakukera. Basi ikawa kama alivyosema Mtume saw salam, faja'ala kullu man marra bihi yal'anu. Yule bwana alivitoa vyombo vyake vyote akaviweka barabarani, ikawa kila anayepita, kullu man marra bihi, kila apitaye, man marra bihi, kila apitaye yal'anhu, anamlani yule bwana. Yule bwana Allah mlani yule bwana, anakwenda kumlani, kumkera jirani yake, kumuudhi maudhi hayo. Fajaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupi? Yule mwenye kumfanyia maudhi jirani yake. Akasema ma laqitu minan nas, mumana maana yake ni kwamba anamwambia Mtume, kwa hakika nilichokuta kwa watu au nilijinsi nilivyowaona watu, ma laqitu linnasi, nilichokikuta kwa watu. Ingaje sentence inaonekana kama anauliza hivi, anatoa maelezo. Ma laqitu minan nas. Hata kwa Kiswahili kuna mtu saa nyingine anaweza akazungumza maneno ikaonekana kama anauliza swala, lakini kumbe no, anataka kufafanua jambo. Ma laqitu minan nas, yani kwa hakika nilichokikuta kwa watu, na maana watu wengi walikuweko wanalani kitu kama hivi. Faqal, akasema kwamba inna la'natullah fawqa la'anatuhum fawqa la'natihim, hakika laana ya Allah, la'natullah fawqa, iko juu ya laana zao. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba laana ya Allah ni kubwa zaidi kuliko laana ya hao watu wanaokuwa wanalaani. Kila mtu anasema Allahumma la'anhum, Allahumma la'anhum. Kwa hiyo laana ya Allah iko juu, bimaana laana ya Allah iko kubwa zaidi kuliko laana ya mtu. Mtu anaweza kukwambia kwamba mimi nakulani, lakini mtu akikwambia kwamba Allah akulani, ina maana ile laana ya Allah ni kubwa zaidi kuliko laana yako wewe. Kwa huyu bwana akasema inna la'nata Allah, ama hakika laana ya Allah fauka, iko juu ya laanatihim, ya laana zao. Maana yake ni kwamba laana ya Allah ni kubwa zaidi kuliko zile laana zao. Thumma qala, kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilladhi, kwa yule ambaye shaka, bimaana yule aliyeshtaki. Thumma qala lilladhi shaqa, kisha akasema kumwambia yule aliyeshtaki, akamwambia kufita au nahuhu. Neno kufita yanakusudia yani umekuwa katika safe side, yani umetokana na matatizo hayo na nini, au utasema umeokolewa, umeopolewa katika shida. Kufita, umeshaopolewa, umeokolewa, umetokwa, umetozwa katika nini? Katika shida. Au nahu, au alisema mfano wake wa neno kama hilo. Thumma qala lilladhi shaka, kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule aliyoshtaki, kufita, yani neno kufita yani umeokolewa, umeondolewa katika dhiki, umeopolewa, yote na idhamana moja, au nahuhu, au mfano wa hivyo. Hadithi hii ni hadithi hasanun sahihun kama alivyosahihisha Albani katika Adabul Mufrad. An Abi Juhaifa, kutoka kwa Abi Juhaifa qala, anasema shaka rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam jarahu, kuna bwana mmoja alimshtaki jirani yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, bwana Mtume akamwambia yule bwana, ihmal mataa, akabeba mizigo yako, yani vitu vyako, fadhahu ala tariq, viweke barabarani, njiani.
Faman marra bihi yal'anu, yoyote mwenye kupita akaviona vile vitu basi atamlani yule jirani yako. Faja'ala kullu man marra bihi yal'anuhu, basi ikawa kila mwenye kupita anamlani yule jirani, anamfanyia maudhi jirani. Fajaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ma laqitu minan nasi, kwamba nilichokikuta kwa watu, yani jinsi watu wanavyolani. Faqala, akasema inna la'natallahi fawqa la'natihim, hakika laana ya Allah iko juu ya laana ya zao. Thumma qala lilladhi shaka, kisha mtume saa salam akamgeukia yule ambaye mwenye kushtaki akamwambia kufita, umeopolewa, umeokolewa, umeondolewa katika dhiki kama hiyo, au nahwahu dhalika. Hadithi inayofuatia hapo mbele ni hadithi ambayo ni dhaifu, ni hadithi dhaifu alafu refu. Hii hatutoisoma kama kawaida, hadithi dhaifu hatuzisomi, na hii hatuisoma. Kwa hiyo tutaiacha kama ilivyo, isipokuwa tu kuna faida moja hapo ndogo. Kwa wale wenye vitabu angalieni hapo, imeandikwa dhaiful isnadi, dhaiful isnadi, alfadlu dhaif. Huyu alfadlu akusudia ni katika hawa wapokezi. Hadithi inasema hadathana alfadlu, yani ibn Mubshir, huyu ni dhaifu. Lakini kitu ambacho nataka kukiangalia hivi, alfadlu dhaif, halafu kuna maneno hayo, lakin jumlatul wasiyati bil jari wa ba'd alqissa sahiha. Sentence inazungumza habari ya wasia kwa jirani, hii ni sahihi, na baadhi ya kisa ni sahihi. Sasa ni sentence yani, sentence hii iko mwisho wa hadithi hii, iangalie vizuri. Anasema qala raaitu khairan kathiran dhaka Jibril sallallahu alayhi wasallam rasulu rabbi ma zala yusini. Yani hii sasa sentence hii iko sawa sawa, ma zala yusini biljari hatta dhanantu annahu ja'ilun lahu miratha. Sentence hii iko sawa, lakini nyingine yote huko nyuma ni dhaifu. Kwa vipi? Kwa mtu ambaye alihudhuria darasa letu siku ya mwanzo kabisa, kuna riwaya ambayo ipo katika riwaya 103 ukurasa wa mwanzo wa kitabu tulipoanza, an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallam ma zala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Naona sentence hii sasa, sentence hii inafanana kabisa, ma zala yusini biljari hatta dhanantu annahu ja'ilu lahu miratha. Ndio maana shekhe akasema kwamba hadithi dhaifu, lakini hii sentence ya mwisho hii iko sawa. Kwa nini? Kwa sababu nyuma tushaisoma hadithi kama hiyo. Kwa hiyo hadithi hii tutaiacha kama ilivyo, kwa maana hatutaizungumzia chochote kwa sababu ni dhaifu. Kwa hiyo tutakwenda.